Eric Omondi ameendelea kumfanyia kampeni Jimmy Wanjigi ambaye unafahamu mwaka ujao anawania kiti cha urais, lakini akasonga mbele zaidi kwa kumfanyia nyimbo ambayo inasema sio mbaba, na akaweza kusema fagia wote. Hiyo ni ngoma ambayo imekuwa ikitrend ikizungumzwa sana kule mitandaoni, na sasa Eric Omondi ameamua kutoa ikiwa video. Kuna video ambayo nimekuchezea hapo mwanzo kabla ya hii video kuanza, ambayo naenda kukuchezea tena kwa mara ya pili ili upate kusikiliza maneno ambayo Eric Omondi alikuwa akiyaimba pale. Lakini kile ambacho kimewafanya wengi sana kuzungumza ni kile ambacho Eric Omondi amekivaa, kwa sababu amevaa nguo ya wanawake vile. Hii haitawa surprise wengi kwa sababu Eric Omondi ni mtu ambaye amekuwa akivaa hizi manguo za kike na vitu kama hivyo wakati mwingi ambapo amekuwa akifanya hizi comedy, na basi sio kitu kigeni sana japokuwa kinawa entertain watu wengi. Amejaribu kukifanya kwa utofauti zaidi, kwa kupiga makeup lakini pia dancing style. Okay, hebu mtazamaji pata kutazama hii video hapa.
Alimesema Wanjigi ni mbaba, si mbaba. Anakuwaga myouth huyo. Ala, walai. Okay. Wanjigi si mbaba. Wanjigi ni myouth. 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 Ai, anafagia wote.
Lazima afagie wote.
Anafagia dirt.
Allah.
Anafagia wote.
Anafagia kina nani?
Anafagia dirt.
Okay.
Anafagia wote.
Allah.
Anafagia dirt. Anafagia wa, fagia wo, fagia wa, fagia wote, fagia wa, fagia wo, fagia wa, fagia wote.
Anafagia.
Na basi ndio hivyo, hiyo ni video ya Eric Omondi ambayo alikuwa akiuimba huo wimbo wa Sio Mubaba, na aliambatanisha na caption hii baada ya kuishia katika akaunti yake ya Instagram: Wanjigi ni si mbaba, Wanjigi ni myouth. Warembo kaeni standby, next week tuna launch Mayens na Wanjigi. Okay, kwa hiyo wiki ijao wana launch Mayens na Wanjigi. Kwa hiyo inamaanisha huenda huu ndio wimbo ambao utakuwa unatumika katika kampeni zake ambazo zimeshaanza, naweza nikasema vile, kwa sababu Eric Omondi amekuwa akifanya kampeni pale, tuliona mpaka akikabidhiwa gari la hela nyingi sana. Kwa hiyo naweza nikazungumza kwamba Eric Omondi ameshaanza kufanya kampeni mpaka zile dance ambazo watu wamekuwa wakizifanya. Jumapili hii, siku ya kesho, watakuwa na shoot video ya ngoma hiyo, lakini pia watakuwa wanaiachia na watakuwa wanawapa watu hela, watu ambao wameshinda katika hizo dance challenge ambazo watu wamekuwa wakizifanya. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa sana na tutarajie Eric Omondi siku ya kesho na pale nyumbani kwa Wanjigi watakuwa wakishoot na wakiwakabidhi winners shilingi 50,000. Kwa hiyo winners ni watatu, kwa hiyo wote watapewa kila mtu 50,000 Kenyan shillings kwa ushindi wa hiyo challenge ya Wanjigi Fagia Wote challenge. Kwa hiyo ndio hivyo mtazamaji, sijui unachukuliaje hiki. And of course Eric Omondi yeye ni kama amelipwa kufanya hiki, lakini pia Bahati amezungumza kwa hiki ambacho nitakuletea hapo baadaye ili upate kusikiliza kile ambacho Bahati amekijibu na kukizungumza kuhusiana na wanasiasa ambao wanataka kuwatumia wasanii. Maoni yako ni yapi? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.